Okay, thank you, thank you very much. Asante sana watu wa media kwa uwepo wenu hapa. Mimi kwa majina naitwa James Maingi Kimondio aka Adui wa Kukabiliana na Ufisadi. Kwanza nachukua fursa hii ya kipekee nimshukuru Maulana kwa kuniwezesha kupata kuona siku ya leo, nikiwa na matumaini kwamba nitaweza kuvuka mwaka wa 2024 salama salimini nikiingia mwaka wa 2025. Hivyo basi nichukue fursa hii ya kipekee kwa niaba ya familia niwatakieni kila la heri Wakenya wote, mwaka mpya, mwaka wenye mafanikio, mwaka usiokuwa na bugdha, mwaka usiokuwa na mawaa, ondoleo lolote la nuksi iweze kuondoka Kenya. 2025 ukaweze kuwa ni mwaka wa mafanikio. Hivyo basi, I want to say that I wish all Kenyans happy new year. Here to everyone that shall be of testimony. I am believed and determined that through God we shall, or rather God shall see us through 2024. We shall cross the year overwhelmingly, happily, without any, what we can say, without any negativity. Hoping that 2025 shall be year of positivity to all Kenyans, regardless of what we came across 2024. Let us be determined that through God, everything is possible. Thank you, thank you, thank you very much. I love you, I love you, I love you so much. Nataka nichukue fursa hii ya kipekee niwatakie heri njema mwaka mpya Gavana mstaaka Mama Fatuma Achani wa Kwale County. Vile vile nimtakie mwaka mpya na mwaka wenye mafanikio mbunge wa Msambweni Mheshimiwa Honorable Faisal Abdalla Bader. Vile vile bila kumsahau Mheshimiwa Seneta mteule ndugu yangu wakili Seneta Raphael Chimera pamoja na Waziri Francisca Kilonzo na mawaziri wote wa Kwale County. Niwatakieni mwaka mpya, mwaka wenye mafanikio, na niseme ya kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu 2025 itakuwa ni mwaka wa testimony to all Kwalians through leadership ya mustaaka mama yetu Gavana Mama Fatuma Achani. All the best. I wish you all the best, nikiwatakia mwaka mpya wenye mafanikio. I want to appreciate positively and acknowledge the leadership of Kwale fraternity, beginning with the Excellency Governor Mama Fatuma Achani. Nataka nikupatie hongera nikisema ya kwamba mwaka wa 2024 unapotamatika, I can justify and testify that you have proven that you can be the best governor than ever. And for that reason, nitakuwa sikosei nikisema ya kwamba wewe kama mtu ambaye naweza sema uliletwa na Mungu, because in all 47 counties you are the only Muslim governor female. Think that it has never happened. So God had a reason why he gave you that position to lead Kwalians. And you have proven that you are not there for granted through development agenda that we have seen across Kwale County. I want just to mention a few.
As I speak now here, I am informed that on 2nd January 2025, the county government through your leadership shall be issuing checks for scholarship for those students who are in national schools. That it is an sign that you are much concerned with education in Kwale County. Sasa hivi watoto wetu wanapofungua shule watafungua ikiwa kwamba hawana shaka ya kwamba watafukuzwa kwa sababu ya school fee. And that's why I, Kimondio, personally nataka niunge mkono sera zako na uongozi wako ndani ya Kwale County. Ni mengi sana Gavana Fatuma Achani umeachieve. Agriculture, tumeona miradi umepeleka mifugo sehemu tofauti tofauti. Barabara umejizatiti kadri ya unavyoweza kulingana na pesa inavyotumwa kutoka serikali kuu kuja serikali za mashinani. Though kumekuwa na challenges for the money disbursement from national government to county government. There have been a sluggish or rather slowness. But with all that challenges, you have proven that you are determined and a passionate governor. And for that reason, I will not hesitate congratulating you and wishing you all the best in your leadership, having confidence that come 2027, you will clinch again to powers by the grace of Allah. Na niombe Wakwale wote, 2025 tushikaneni kwa pamoja ili tuweze kuijenga Kwale. Kwa wale waungwana ambao wapo katika upinzani up to date, it's their right time to bring their ideas if they really love Kwale. Walete yale mawazo mazuri kwa faida ya Wakwale, because Kwale ni yetu and we are not going anywhere. Let us build Kwale together for our brighter, or rather for our betterness of our children to come and grandchildren to come. Kwaleans, politics is about life. If you play dirty politics, then accept things to go the other way round. If you play clean politics, then expect positive leadership, positive fruits. And that's why we are saying those in opposition, is the right time now to bring their ideas, positive ideas, to Mama Fatuma Achani fraternity, and let us be in the same boat, ili mradi Kwale tukaweze kuweka juu kwa misingi ya kimaendeleo. I know that there must be some challenges because we had some outcry katika sekta ya health. I've done my personal investigation. This outcry, it wasn't only in Kwale, but it was an outcry for all over 47 counties. But I am hoping that thing will work good 2025. I really appreciate what Fatuma Achani is doing for Kwale people. And I'm promising that I will be in full aid to see that Mama Fatuma Achani clinch to powers again come 2027. Sina mengi la kuzungumza kuhusu uongozi wa Kwale County, ila nimesema ya kwamba kazi ya Mama Fatuma Achani tumeiona, amejaribu kwa kadri ya alivyoweza, na naweza kumpatia asilimia 80 kwa 100, kwa sababu hakuna aliyekamilika.
Na lazima kuna sehemu fulani iko ambapo haikwenda sawa sawa kulingana na vile ulivyotarajia wewe, lakini kusema ule ukweli, gavana amejaribu kiwango chake. Na sasa hivi nilipokuwa nazungumza na lugha ya kigeni, nilisema ya kwamba bursary checks kwa schools, for the students sponsored by the Kwale County Government zitakuwa delivered, I think, on 2nd. And for that reason, I understand that Fatuma Achani ameprove kwamba anaweza fanya kazi vyema ndani ya Kwale County. Thank you very much, Kwaleans. I love you all. Thank you.